Tumekuja hapa uwanja wa ndege ili kumpokea ndugu yetu, rafiki yetu, mjasiriamali, mwalimu wa ujasiriamali, ndugu yetu Rugemalira Mutahaba ambaye kwa mapenzi ya Mungu amefariki nchini South Africa. Kwa hiyo kwa niaba ya sekta binafsi nchini, hususan TCCIA ambako mimi ni kaimu rais, na pia kwa ajili ya TPSF ambako pia mimi ni mmoja wa wakurugenzi, tuko hapa kuwakilisha wafanyabiashara nchini ili kumpokea huyu ndugu yetu. Na kwa kweli ni mtu ambaye ametoshia pengo kubwa, kwa kuwa kama mnavyojua alikuwa mhamasishaji na mpigaji wa vita ya umaskini. Unajua mtu anapopambana na vita ya umaskini ni yule mtu ambaye anahamasisha, anawatoa vijana kwenye hatua moja ya kuwa duni na kuwapeleka kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Ukianza leo hii kuangalia watu waliofanikiwa au vijana waliofanikiwa kwa kutokana na ushauri wake na mwongozo wake ni wengi. Kwa hiyo tu mimi niwatake wale wote ambao walifaidika au na watu ambao walimjua, basi waendeleze yale mema yote ambayo aliyafanya, na tuhakikishe kwamba Ruge anaendelea kuishi kupitia taasisi. Ruge anafaa kuwa taasisi ya Ruge Mutahaba. Asanteni.
Ukweli kwamba ilikuwa ni kazi ngumu sana na sio rahisi kwa waandishi wa habari kuingia katika geti hili la uwanja wa ndege kwa ajili ya kuja kufanya coverage mwili wa marehemu. Unaona sasa hivi gari iliyobeba mwili inaondoka, lakini tumepata shida kubwa sana kuingia waandishi ndani huko. Tumezuiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuko waandishi hapa zaidi ya 50 tumekuja kufanya coverage, lakini kuingia hapa ilikuwa ngumu. Kuna mtu amejitokeza huko ambaye si msemaji rasmi ni wa familia, akatangaza kwamba waandishi wanaoruhusiwa kuingia ni wa Clouds tu na wengine wote hawawezi kuingia. Kwa hiyo material ya yote mtachukua kutoka kwa Clouds, kitu ambacho sio sahihi. Msemaji Kashasha mwenyewe kuonekana kuja kutoa hilo tamko, na kama waandishi wanasema kama ingekuwa kweli ni hivyo wangetoa tamko hili tokea jana, kwa nini wasitoe tokea jana? Kwa hiyo tumeshangazwa sana, tumepata shida sana ya kuingia. Tufanye nini tu utafutaji wa habari wakati mwingine unakuwa mgumu sana kwetu kutokana na watu wengine wanajipeleka katika vitu ambavyo haviwahusu na wala hawana usemi wa mwisho. Kwa hiyo tumepata shida sana katika kuingia kwenye eneo hili hapa.